Yes, mtazamaji wa Bongo5, leo katika uzinduzi wa our movie ya Bahasha, eh? Wamekuja wadau mbalimbali wa movie kuweza kuwasapoti maactor ambao wameweza kuifanya movie, lakini hapa pembeni yangu niko na director wa movie mbalimbali kama Sema na movie gani tena boss wangu?
Mdundiko documentary nyingi tu.
Mdundiko. Yes. Mambo vipi kwanza?
Poa, niambie.
Kama tunaongea na Timo.
Bomba mwanangu. Timoth Conrad Kachumia, watu wananijua kwa jina hilo.
Yes, exactly. Bro, mambo tumeona baadhi ya movie ambazo zimefanya vizuri kweli na ni moja ya madirector ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Hili wewe unalizungumziaje?
Ya, mimi nasema nashukuru kwa watu wanaoendelea kuona kazi zetu na pia wanaojitokeza kwenye hizi movie premieres zinazofanyika, kwa sababu wasipojitokeza wao, hadi sisi watu wa movie tutasema Bongo Movie imesuswa, lakini ukweli ni kwamba Bongo Movies bado inapendwa na unaona hata watazamaji bado wanaendelea kuja, ukitangaza tu wanakuja, na juzi wakasababisha AC zikakwama hapa. Uzinduzi ulijaza watu, AC nazo zikafeli, au sio? Maanake watu bado wanapenda. Kimsingi ni kuwapa kitu kizuri, na mimi nimekuja hapa kwa sababu najua hii ni moja kati ya movie nzuri ambazo nafikiri pia zitakonga nyoyo za watazamaji, au sio? Na ndio maana wameweka kiingilio na tiketi zimekwisha, au sio?
Okay, wewe ni miongoni mwa madirector ambao wanafanya vizuri sana. Back to our business. Kuna issue moja ilitokea katikati hapa ya wewe na Bwana Duma. Mlileta mzozano kidogo kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wewe ni director na unajua movie nzuri ni ipi. Of course uliblame kidogo kwamba haina quality hiyo movie, au ulikuwa unazungumzia hasa kwenye content?
Ya, kwa ufupi ni kwamba ile movie ilikuwa haijatimiza vigezo vizuri vinavyofanya watu waipende filamu, au sio? Na wakati tunaangalia filamu, wakati tunauza filamu zamani ilikuwa tunauza kwenye DVDs, watu wananunua DVD wanakaa nyumbani, akipata muda ataangalia, akikosa ataiacha. Kwa hiyo ilikuwa ni easy tu kuwauzia, lakini sasa tumefika level sasa tunakwenda kwenye premiere, kwenye zinduzi, kwenye hizi majumba ya sinema, tunatakiwa tuboreshe filamu zetu ziwe za tofauti, ili mtu anayetoka nyumbani ametumia nauli yake, anatoka nyumbani ameupara, amependeza, ameenda kupigwa makeup, amenunua nguo mpya, kuja kwenye red carpet na kuingia kutazama movie. Basi tujitahidi tunapotangaza uzinduzi wa movie iwe ni movie kweli. Sasa ukizingatia kama movie kama za juzi hizi nilizozungumzia, which is tayari nimezungumzia zimepita, lakini ni kwa ajili ya tunatetea ugali wetu wa baadaye. Hata sisi tukija kuzindua movie, watu wasije wakasema movie hata unaozindua nayo zitakuwa kama zile zile, itakuwa mbaya. Bora tangu tuambizane mapema, jamani, hem tusichukulie poa huu muda wa watazamaji, ili kesho na sisi tukizindua movie ichukuliwe serious. Unaona? Hii hapa movie inaitwa Bahasha, imezinduliwa, watu wamekuja na imelipwa, watu wamelipa viingilio na tiketi zimeuzwa zote. Sasa Bongo Movie ni waoga, yani ile kusema mimi nikizindua movie yangu nikaweka viingilio hamna atakayekuja kwa sababu movie yangu mbaya. Ndio maana unakuta unaogopa. Lakini hawa watu makini wamesema bwana, tunaweka kiingilio na watu wamenunua tiketi zimeisha. Mimi nimenunua tiketi zangu vizuri kabisa, nazo hapa tiketi zangu 6. Niko vizuri kabisa, kwamba maana yake ni kwamba nahitaji watu tununue tiketi. Sio movie za kuanza kuitana tu. Matokeo yake ndio unakuja mnajaa, alafu kesho asubuhi mwandaaji sasa wa movie anahesabu watu waliojaa, alafu anahesabu madeni aliyopata, anahesabu hasara aliyopata, anahesabu hamna faida aliyopata yoyote. Ni watu tu wamejaa wengi tu, afu hamna issue yoyote ambayo amepata. Hiyo ni mbaya. Asubuhi najua hata walioandaa hii asubuhi wataanza kusherehekea tumeingiza shilingi fulani kwa kuuza tiketi zote. Hivyo.
Okay. Kwenye hii issue ya Nipe Changu ya Bwana Duma, turudi kidogo kwenye hii movie. Haswa ambacho ulikuwa una blame wewe kwamba hizi hakuwa na mpangilio mzuri wa watu kuweza kuitazama movie hii, au movie haina quality, au content ya hii movie ni mbovu kabisa. Haswa ambacho wewe ulikuwa unakilenga ni kitu gani?
Story ya ile movie imeungwaungwa bwana. Watu walioangalia movie wameona movie imeungwaungwa, na nakumbuka ile movie imeshutiwa miaka miwili iliyopita. Sasa miaka miwili iliyopita, wakati huo ni kipindi ambacho tulikuwa tunaangalia zile movie za kina Kanumba marehemu kipindi hicho. Zile movie, hata movie ya Kanumba sasa hivi ukiiweka na yenyewe pia itakuwa na mapungufu yake, kwa sababu muda ushabadilika, muda unakwenda, au sio? Kwa sasa hivi watu wafanye vizuri. Ukiangalia movie ya Duma Ilikuwa ina mapungufu ya upangiliaji wa story, au sio bwana? Imeungwa ungwa, alafu story ilikuwa yani hata upigaji wenyewe ulikuwa ni wa ovyo ovyo, alafu mwisho wa siku director ni yeye mwenyewe, kwa hadi wa kumlaumu ni yeye mwenyewe, na yeye ndo main character. Hiyo sasa inapoteza sana ufanisi wa kazi zetu. Yeah.
Okay, watu wengi wamezungumzia hili kwamba wewe ni uko ukiwa director tayari upo kwenye sanaa moja kwa moja na yule tayari ni msanii na wewe ndo director na yeye ni director. Watu wanalaumu kwa nini ulimlaumu moja kwa moja kwenye mitandao? Usingemfuata labda private ukaongea naye kwamba bwana Duma hii 1 2 3. Watu wanachoongea sasa, kwa nini uliamua moja kwa moja kuingia kwenye mitandao? Na hiyo
Ukimwambia tu moja kwa moja hawezi kuelewa, namjua Duma na hata wengine ambao nimewataja. Iko hivi, ukimshauri mtu peke yake peke yake atalichukua, alafu anatoka hapo anaenda kusema ah, huyu naye kavu, naye si afanye zake na mimi nitafanya zangu, fresh tu. Lakini kusema vile sijamshauri yeye peke yake na sijawashauri wale ambao niliwaposti peke yao, bali nimesema kwa ujumla. Kuna watu wengine huenda kesho yake nao walikuwa na plani ya kwanza kuzindua movie hivyo hivyo, na movie ya ovyo, afu walitaka kuzindua hivyo hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku wao wamepata ujumbe pale, na wao watozindua ovyo ovyo. Wakizindua wanazindua vizuri kwa mpangilio. Filamu iko bomba, ndo naleta kuzindua. Watu waliokuja kuangalia movie sio watu tu wamekaa tu wameangalia kwa bahati mbaya. Mtu kakusudia, amekuja amelipa kiingilio na nini, vitu vya namna hiyo, yeah.
Okay, hebu turudi kidogo kwenye kazi yako sasa kama director wa Timamu Comedy na vingine na movie. Kuna kipindi cha nyuma ulipitia kipindi kigumu sana. Ilianza kuibuka maneno kwamba wewe tayari wale watu ambao unafanya nao kazi unaingia nao kwenye mahusiano, mfano wakamtaja Ebitoke, umekaingia naye ikaleta hitilafu kwenye mambo ya uhusiano wako na biashara kama hivyo Mama Shura, lakini hukutoa kauli yoyote na ile issue ikawa kimya, na sasa hivi watu hawamuoni Mama Shura kwenye tasnia wanadai inasemekana kwamba umempiga chini baada ya hizi issue hivi na hivyo. Hili wewe unaliwekaje?
Mimi nafikiria dakika hii bado mnazungumzia mambo ya Mama Ashura. Mama Ashura tushasema yuko chimbo, atarudi tu wakati wowote. Na kuhusiana na mambo ya mahusiano, hiyo imesemekana ya Ebitoke imesemekana, lakini hapana, sio ukweli, na nilishaisema kwamba sio ukweli. Na kuhusu mahusiano na Mama Ashura, Mama Ashura ni mama mtoto wangu kabisa. Kabla hata hajaanza hizo comedy, mimi niko naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo mtu akisema kwamba nimeanza mahusiano na Mama Ashura kwa sababu amekuwa msanii, hiyo ni uongo. Alafu kuhusiana na kutokuwepo kwenye media sana Mama Ashura sasa hivi.
Kuhusiana na Ebitoke kwanza.
Kuhusiana na Ebitoke sina mahusiano naye mimi ya kimapenzi. No, yule ni mfanyakazi mwenzangu, mfanyakazi wangu mimi. Maanake nikiwa kama natembea na wafanyakazi wangu tena inakuwa sasa ni matatizo. Yeah.
Sasa Mama Shura sasa hivi yuko Chimbo, wewe ndio director wake.
Exactly. Mashura yuko chimbo na mimi ndo director wake, na wakati wote atakuja na kitu kizuri mtakipenda.
Okay, asante sana, tunashukuru boss.
Poa.